Yes, bana, time nyingine safi, time nyingine poa, kupenda zile stories ambazo zimeweza kumake line. Nazungumzia kupitia mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Ezma Milers. E bana, zimepita kama wiki kadhaa hivi tangu Young Dee aweze kulalamika kwamba ameweza kuvunjiwa simu na Whozu, na kisa kikuu kikiwa ni Tunda ambaye ni ex girlfriend wa Young Dee ambaye alishai kutoka naye hapo way back, na Whozu kwamba alikuwa anahisi kwamba YoungDee anatoka na Tunda ambaye ni mpenzi wake Whozu mwenyewe, na izuka tafulani kubwa sana hapo kati na ikapelekea mpaka kuvunjana simu na vitu kama hivyo. Lakini jana Young Dee aliweza kupost video akiwa na Tunda kupitia ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kuandika hivi: vipi, turudishe, atarudisha simu au tuendelee? Unajua zile. Afu ile video ilikuwa inaonyesha kama wapo katika sehemu fulani hivi chumbani, afu romantic kama zote vile kissing na vitu kama hivyo. Hebu iangalie video kwanza. Yes, bana, kama umeiangalia hiyo video vizuri utagundua kwamba ni video ambayo ni kama watu hawa ni wapenzi kabisa, usiwe? Na watu wengi wakaenda kumtolea maneno mengi sana Whozu kwa kumkejeli, wengi kumtukana, wewe boy na vitu kama hivyo yani, au sio? Lakini leo Tunda akaamua avunje ukimya, au sio? Akafunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi Tunda: naomba niweke sawa ili swala ili nilale na amani. Kwanza kabisa ifahamike mimi sina mahusiano na Young Dee, na kinachoendelea kwenye mitandao ni kitu ambacho nakifahamu, lakini halijawa kama makubaliano yetu yalivyokuwa. Hivyo sina shida budi kuweka sawa hili jambo. Mimi na Young Dee tuliingia makubaliano ya kufanya video na Kiki ili atoe EP yake ambayo tayari ameshaiandaa, na clip aliyoposti ni moja ya kipande ambacho kipo kwenye video yake aliyoshuti. The point is, nimeona niandike maana hii Kiki, sijui niseme Kiki au niseme video, kama inamtafuna sana Whozu ambaye hausiki na chochote wala astahili haya yanayoendelea. Nimeamua kuvunja masharti ya mkataba ili nipate amani ya moyo wangu. Kwa hiyo kama mtaendelea na hizi attention zenu za kutoa EP, endeleeni, na kama mtaacha kutoa video tuliyoshuti, kwa sababu nimeshasema acheni tu. Pia mimi siwezi kuendelea kumuona Whozu aonekane mjinga kwa Kiki hii, kwa sababu hakulipwa hii hela ya Kiki wala haimuhusu. Asanteni, nimemaliza. Nilipokosea nisamehewe, mimi binadamu sijakamilika. Akaweka pale emoji ya kuomba msamaha, na hiyo caption ilikuwa imekuwa posted na picha ambayo ni ya Whozu. Kwa hiyo alichokuwa anakielezea hapa ni kwamba anaumia kwa jinsi ile attention kubwa watu wanaenda kumshambulia Whozu kule, wanamtukana, wanamkejeli, yani kama anamuonea huruma sana Whozu na vitu ambavyo vinatokea. Kwa kifupi ameamua kumtetea Whozu kwamba yeye Whozu hahusiki kabisa na hajachukua hela hata senti 5. Kwa nini aumie kisa yeye? Kwa akaamua afunguke kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hatujajua mambo gani ambayo ataendelea na Young Dee kule. Ile video bado katika ukurasa wake wa Instagram ina comment nyingi sana na bado hajaifuta kupitia ukurasa huo. Yes, bana, nimekusanua hapo kupitia Milers Choice. Mimi naitwa Ezma Milers. Endelea kutufuatia kupitia kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatumia kama Milers Choice, utakomentisha kinoma noma, lakini kila siku nasemaga if you know, no route.